Uhali gani na karibu sana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Azam FC imekuwa timu ya tatu kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya jioni ya leo kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mwendelezo wa mechi za robo fainali iliyochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Licha ya kwamba walimaliza pungufu baada ya mlinda mlango wake Raza Kabalora kulimwa umeme, lakini mabingwa hao wa kombe la Kagame wameendeleza wimbi la ushindi wakati huu ambapo wanaonekana kuyawinda mataji yote wanayoshiriki kwa maana ligi kuu pamoja na hili la kombe la shirikisho. Azam FC sasa inakutana na KMC kwenye nusu fainali. Hassan Mvula anakuja na maelezo ya kina.
Bao la dakika ya 79 lililofungwa na mshambuliaji wa timu ya Azam FC Joseph Maundi limeiwezesha timu hiyo kuvuka katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, michuano ya pili kwa ukubwa kwa ngazi za vilabu hapa nchini. Haikuwa kazi nyepesi kwa timu ya Azam kuweza kufuzu katika hatua hiyo baada ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa kutawaliwa na Kagera Sugar wapinzani wao. Pambano hilo liliingia dosari katika dakika kadhaa likiwa limesimama mara kwa mara, lakini mlinda mlango Razak Abalora wa timu ya Azam alikutana na mkasa wa kuonyeshwa kadi nyekundu baada ya kumchezea madhambi mshambuliaji Kasim Hamisi wa timu ya Kagera aliyeingia punde tu akitokea kwenye bench.
Mchezo ulikuwa ushindani na ulikuwa mgumu, na tumefurahi kwa matokeo. Baada ya mwisho wa mchezo tumepata pointi na tumesonga mbele kuelekea kwenye nusu fainali. Bado tunapambana kuhakikisha nusu fainali nayo tunashinda kuelekea fainali. Lakini kubwa nawaambia mashabiki wetu, kila siku zinabadilika. Wakati mwingine hali inakuwa tofauti na vile ilivyo. Tulipata chance mwanzoni hatukuzitumia vizuri, zikaja kuleta ugumu, lakini hata hivyo kadri tunavyoenda tulikuwa tunajaribu kubadilisha kitu kimoja kimoja ili kuchange ma plani kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huu.
Kubwa kwanza ni niwape pole mashabiki wa Kagera kwa sababu hii mechi leo tulikuja tupambane ili tuweze kupata ushindi na ndio ilikuwa nia yetu. Lakini wachezaji wangu kwanza nawapongeza.
Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, mimi ni Hassan Mvula wa Azam Sports.
Nani kucheza na Lipuli FC katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo? Jawabu kupatikana kesho wakati Alliance FC watakapokutana ama watapokuwa nyumbani CCM Kirumba kuialika Yanga. Lakini kwa Alliance wao wameahidi kuwatoa kimasomaso wakazi wa mkoa wa Mwanza na mashabiki wa soka nchini kwa kuitupa nje Yanga na kuandika historia mpya. Jackson Mwafulango ni ofisa habari wa Alliance ambaye licha ya kuwataja wachezaji watakaokosa mchezo huo, kwani Juma Nyange anayetumikia adhabu na Israeli Mwenda ambaye ni majeruhi, amesema kikosi kina morali ya kutosha baada ya kurejea kutoka Rwanda katika kambi ambayo wao wanaamini imewasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini wamewataka mashabiki wa Yanga wajiandae kisaikolojia kuondolewa kwenye michuano hiyo.
Tunapata matokeo kwa sababu tumeiandaa timu vizuri, timu ilikuwa nje ya nchi na wamerejea, na namshukuru Mungu wamerejea salama salimini, na uko jijini Mwanza kwa hivi sasa tayari kwa Dar es Salaam Afrika hapo kesho. Tutamkosa Juma Nyangi Ganambali, nafikiri mnafahamu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, marudio ya picha za video, lakini pia tutamkosa beki wetu Israel Patrick Mwenda, kwanza nimpe pole, ameweza kuumia akiwa na timu ya taifa. Wengine wote waliobaki wana morali kubwa, wana njaa kubwa mafanikio kuweza kuchukua ubingwa huu. Kumbuka tunacheza kwa mara ya kwanza, tunafika hatua robo finali, kwetu ni historia, na kila ambacho tunakifanya Alliance katika mashindano haya ni historia. Kwa hiyo tunahitaji kuandika historia kubwa ndani ya mwaka huu kumtoa mtu mkubwa ambao kila mmoja anaamini hawezi kutoka kirahisi. Tunaogopa jina lao na hatuogopi timu yao. Kwa hiyo tutaingia tukiamini kama tunacheza na timu ya kawaida kama ilivyo Pamba, kama ilivyo vile Lipuli, ilivyo Kagera Sugar, walivyo Singida United, ilivyo Mtibwa. Tutakwenda kucheza na Yanga. Kikubwa ni kwamba wachezaji tumewaambia kwamba kesho tunahitaji kuweza kupata furaha kwa sababu ndio safari ya kwenda kuhakikisha kimataifa. Na labda nilizungumze hili. Tulipeka timu Rwanda kwa sababu moja. Tumewaambia kama mtachukua ubingwa wa mashindano haya manake mtakuwa mnawakilisha nchi kimataifa. Hasa haitakiwi kwenda kushangaa shangaa huko mbele na tukajikuta tunatolewa kwa haraka katika mashindano. Kwa hiyo tumeanza kununua matairi kabla ya kununua gari lenyewe.
Tambo hizo za Alliance zimeonekana kupingwa vikali na mashabiki wa Yanga mkoani Rukwa ambao wameipa nafasi timu yao kuibuka na ushindi kutokana na wachezaji wake kuwa na uzoefu mkubwa katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ukilinganisha na wapinzani wao Alliance FC.
Alliance wana kila sababu ya kupigwa na Young African kwa sababu kwanza Alliance ni timu ya wanafunzi, watoto wa shule wale wanakwenda kupambana na timu ya wakongwe.
Na mtaalamu Mwinyi Zahera kaisha tinga na ana timu, ukizingatia na morali wa timu iliyopata ilipotua Mwanza na kupokewa kama wafalme, unahitaji nini? Ni ushindi tu. Pale tunamaliza kila kitu, hesabu tunaingia nani nusu fainali mapema.
Na hili kombe ni letu.
Ni mechi ambayo itakuwa na competition kubwa sababu ya hali ya Alliance kwamba wanataka waonyeshe Tanzania kwamba wapo na wamejipanga kwa ajili ya mashindano. Ili hali Yanga nao sasa kwamba ule ukubwa wao wataamua kutumia ukubwa wao ule kwamba sisi ni wakubwa, hatuwezi kukubali kushindwa.
Na naipa nafasi kubwa Yanga kuweza kupata matokeo. Kwanza Yanga inabebwa na uzoefu, wachezaji wake wana uzoefu wa mikikilikili ya michuano mbalimbali.
Lakini nao mashabiki wa soka kutokea kule Manyara hawakusita kuongeza jambo ama kunena jambo kuelekea katika mtanange huo.
Mimi naizungumzia gemu ya kesho kwa maana itakuwa gemu ya ushindani, gemu ngumu, na ukizingatia Alliance ni vijana wenye nguvu, wenye uwezo, ni vijana ambao wamekaa kama academy kwa muda mrefu. Kwa hiyo gemu itakuwa ngumu kwa upande wetu, lakini na uhakika kwa plani za mwalimu Zahera na mbinu zake anazotumia, tuna uhakika wa kushinda kwa asilimia kubwa hiyo mechi.
Alliance wanaonekana wamepania mchezo huo kwa sababu mechi ya mwisho iliyopita walifungwa goli 1. Hata hivyo, Yanga wana mkakati mkubwa na mechi hiyo kwa sababu nafasi yao kwenye ligi wanaonekana wanaanza kutoka kwenye reli. Kwa hiyo kuingia kimataifa, Yanga lazima wawekeze zaidi kwenye kombe la FA.
Ingawa kuwa nasikia Ajibu hayupo na Gadiel Michael, lakini uhakika wa ushindi upo kwa sababu Zahera ana uwezo wa kufanya mabadiliko na kupata matokeo kwa kila dakika.
Tuangazie sasa ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Kikosi cha klabu ya Simba kimewasili mkoani Morogoro na kuanza mazoezi katika uwanja wa Jamhuri mkoani humo tayari kwa mechi inayowakabili Jumapili hii dhidi ya timu ya Mbao. Akiongea na Azam Sports, meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu ametaja hali ya wachezaji na jinsi walivyojipanga kuikabili Mbao, ambapo mpaka sasa Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 54 huku Mbao ikiwa kwenye nafasi ya 15 na alama 36 katika ligi kuu soka ya Tanzania Bara.
Tumeingia mchana huu tukitokea Dar es Salaam. Kikosi kiko kamili, kimekamilika. Tumekuja na wachezaji takriban 22 na wengine wawili wanategemea kuongezeka muda wote kuanzia sasa. Kupata mapokezi mazuri, uwanja ni mzuri, unaridhisha kwa level ya kupata matokeo katika mchezo wa Jumapili. Ieleweke kwamba tunakutana na timu ya Mbao. Timu ya Mbao ni timu ambayo inatupa changamoto toka imepanda ligi kuu, na kwa maana halisi ni kwamba katika mchezo wa mwanzo tulipoteza dhidi yao, kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari kubwa katika mchezo wa Jumapili. Kuna majeruhi kidogo ya Aishi, lakini anaendelea vizuri, ambaye aliyapata akiitumikia timu ya taifa, lakini kwa mazingira sasa anafanya mazoezi na wenzie. Kwa mwisho wa siku, kulingana na ripoti ya daktari na mapendekezo ya mwalimu, anaweza akacheza.
Wanachama na wapenzi wa Simba wajitokeze kwa wingi mechi yetu na Mbao siku ya Jumapili saa 10 uwanja wa Jamhuri. Ushindi kwa Simba ni sawa kifo na binadamu, hauwezi ukaepukika. Hapa ambao anakaa tunamsubiri Tanzania JKT anakaa, ubingwa mbele kwa mbele, wajitokeze kwa wingi, nia za Yanga zichemke, ushindi kwetu na ubingwa wetu na utetea na tuchukue ubingwa wetu kama kawaida.
Timu ya taifa ya Tanzania wanawake Twiga Stars wamewatoa hofu wa Tanzania kuelekea kwenye mchezo wao wa Aprili 5 mwaka huu dhidi ya DR Congo, ikiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu Olympic, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Twiga Stars Edna Lema amesema kikosi chake kipo katika mazoezi makali kuelekea mchezo huo utakaochezwa wiki ijayo na marudiano yake yatafanyika Aprili 9 mwaka huu huko DR Congo. Mshike mshike viwanjani watembelea kambi ya timu hiyo na kuwakuta wakijipatia chakula cha mchana baada ya mazoezi ya asubuhi.
Na wachezaji wanaonekana wanapokea vizuri mafunzo ambayo tunawapa. Naamini kuelekea mechi yetu ya tarehe 5 tutafanya vizuri kwa sababu kwanza tuko nyumbani na tupo na mashabiki ambao watatushabikia pia. Lakini kingine ambacho naweza kusema ni kwamba ni mechi ngumu kwa sababu hatujawahi kukutana na Kongo, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu tukahakikisha kwamba tunapata ushindi.
Tunamwamini sana ticha wetu, anachotuelekeza mazoezini ndo tutakachoenda kukifanya kwenye mechi. Na pia jana ndio tumecheza mechi ya kirafiki na wanaume, pia tumecheza vizuri japokuwa tulifungwa, lakini mwalimu hakuangalia kwa nini tumefungwa, ila alitaka kuangalia jinsi gani ya sisi tunaweza kwenda kupambana na wale Kongo.
Kila mmoja ana ushindani, anaonyesha ushindani wa hali ya juu, anahitaji kupata namba. Kila mmoja lazima apambane na tunapambana kila mmoja kulingana na nafasi yake, ahakikishe kwenye kikosi anakuwepo.
Uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam unafanyiwa marekebisho ya sehemu ya kuchezea ikiwa ni maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 itakayofanyika hapa Tanzania kuanzia Aprili 14 mwaka huu. Mwenzetu Masudi Lihenye ametembelea uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ukifanyiwa marekebisho kutolewa pichi ya zamani na kuwekwa pichi mpya sehemu ya kuchezea. Na uwanja huu huwa unatumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, baadhi ya maadhimisho ya kiserikali uwanja huu unatumika, na baadhi ya mashindano ya kijeshi pia uwanja huu unatumika. Pia uwanja huu huwa unatumika kwa mechi mbalimbali za kirafiki za kitaasisi. Uwanja huu unatumika kwa mabadiliko ya uwanja huu. Tunaungana na meneja wa uwanja Gordon Sajigwa kutueleza zaidi ya hichi ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Maandalizi haya ni special kwa ajili ya mashindano ya vijana ambayo yanaanza tarehe 14 mwezi wa 4 mpaka tarehe 28, kama ambavyo CAF walikuja wakatushauri kwamba eneo la kuchezea hasa uwanja wa Uhuru tulibadilishe kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo. Hivyo tumeshaanza na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho. Tunategemea baada ya wiki moja kuanzia sasa uwanja utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano ni uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Azam Complex. Kwa hapa tutakuwa tunautumia kwa ajili ya mazoezi kwa timu ambazo zitapangiwa hapa.
Sajigwa, uwanja huu ukikamilika utadumu kwa muda gani?
Nafikiri ni miaka 10, lakini sasa itategemea na matunzo yenu na utumiaji wenu. Mkiuoveruse sana, kwa maana mkiutumia mara nyingi zaidi, kila kitu kiko namna hiyo, mnaweza mkajikuta kwamba mnafika hiyo miaka 10 ikawa tayari iko katika hali mbaya zaidi.
Baadhi ya mafundi wakiwa katika marekebisho kutoa picha ya zamani na kuwekwa pichi mpya kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na umemsikiliza vizuri meneja wa uwanja Gordon Sajigwa. Ili uwanja huu uweze kudumu lazima uwe na matunzo. Wewe mdau wa mpira wa miguu, wewe mdau wa michezo, unatakiwa kufuata utaratibu pale uwanja huu utakapokamilika ili uweze kufanikisha jambo lako, na mwisho wa siku unatakiwa kuutunza uwanja huu ili uweze kudumu na utumike katika muda muafaka. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
MSHIKEMSHIKE viwanjani, nitarejea hivi punde. Tumerejea katika MSHIKEMSHIKE viwanjani, lakini kabla hatujakwenda mapumziko tulikuwa tunaangazia kuelekea michuano ya AFCON kwa vijana ambayo itafanyika hapa Tanzania, na leo tumeshuhudia uwekaji wa kapeti jipya kwenye uwanja wa Uhuru, mambo yakiwa yanaendelea. Lakini wakati maandalizi ya viwanja yakiendelea, nayo idara ya uhamiaji nchini imesema imejipanga vizuri kupokea ama kumpokea mgeni mkubwa ambaye pengine atakuwa ni rais wa soka barani Afrika Ahmad, lakini pia na wajumbe wengine, bila kusahau mataifa 7 tofauti barani Afrika atakaoshiriki michuano hiyo, sambamba na mashabiki mbalimbali ulimwenguni kote kuja kushuhudia kufana kwa fainali hizo za AFCON kwa vijana. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye amefanya mahojiano maalum na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, na hapa anaelezea kwa kina kuhusiana wao jinsi walivyojipanga, lakini nini hasa kitafanyika.
Kutokana na ugeni unaotukabili mataifa zaidi ya 7 pamoja na uongozi kutoka CAF na FIFA kwa maana ya mashirikisho ya soka, tumeona ni vyema kufika katika ofisi za uhamiaji, na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na Kamishna Jenerali Dr. Anna Peter. Mkuu, vipi mmejipangaje kuelekea katika ugeni huu mnaopokea, lakini kwa nafasi ulionayo Watanzania unawaambia nini kwenda kuhamasisha timu yetu ya Serengeti Boys ambayo ndio itakayopeperusha bendera katika mashindano haya ya Afrika kwa vijana?
Sisi idara ya uhamiaji tumejipanga vizuri kuwakaribisha wageni wote watakaopenda kuja Tanzania kushiriki katika mashindano hayo na kuja kushangilia timu zao kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa kuna huduma ya visa ambayo itapatikana kwenye mipaka yetu nchi nzima, lakini pia wanaweza kupata huduma zetu za visa zinazopatikana kwa mtandao, visa online.
Na wale wanaotumia mwanya huo kutaka kuingia katika nchi yetu,
Niwakumbushe tu kwamba wageni watakaokuja tunawaomba watumie, wafate taratibu na kanuni za kuingia nchini. Wale ambao watafikiri kwamba sasa hivi Tanzania kutakuwa kuna mashindano makubwa, watake kupita kwenye sehemu ambazo hazistahili, wahamiaji haramu au wale wanaotaka kwenye kupita kwenye vipenyo mbalimbali ambavyo haviruhusiwi, hawana nafasi kabisa. Uhamiaji ni masuala ya kitaifa lakini na kimataifa. Tuna timu yetu ambayo ni timu nzuri ambapo tunaendelea kujipanga vizuri Kwamba katika haya mashindano sisi kwetu ni mashindano muhimu sana kuweza kwenda kuyaangalia, lakini pia kuangalia mbinu ambazo zitatumika katika kujenga wale sasa staff wapya kuweza kujiweka vizuri sana katika mashindano yanayoendelea kimataifa pia.
Dr. Anna ambaye ni kamishna jenerali wa uhamiaji anasema, akiwahamasisha Watanzania wenzangu wote twende tukaujaze uwanja wa Chamazi na uwanja wa Taifa. Lakini wewe unayetegemea kutumia fursa kuingia katika nchi yetu kinyemela nyemela, hii sio fursa, kwani wenyewe uhamiaji wamejipanga sawa. Kutoka makao makuu ya uhamiaji hapa nchini Tanzania, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Michuano maalum ya soka ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 inayoshirikisha timu tatu za taifa, Tanzania, Cameroon na wenyeji Rwanda imeanza leo huko Kigali kwa wenyeji Rwanda, kumradhi, Rwanda kutandikwa 3-1 na Cameroon. Lakini Bere Francois, Leonel Wamba na Steve Mvue wamefanikiwa kupigana na kupindua matokeo baada ya wale wapinzani wao kutangulia kupata bao kupitia kwa Moizi Nyarubago. Timu ya taifa ya Tanzania vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys yenyewe itashuka dimbani Aprili mosi mwaka huu kwa kucheza dhidi ya Cameroon kabla ya kukamilisha ratiba na wenyeji wao Rwanda Aprili 4, na baadaye tunaarifiwa Aprili 5 timu ambazo zinashiriki AFCON zitaanza safari ya kuja Tanzania. Tuelekee kule visiwani Zanzibar. Mashindano ya netboli kwa nchi za Afrika Mashariki yamemalizika kwa timu ya NIC wanawake na Kampala University wanaume zote za Uganda kutoa ubingwa. Mashindano haya yamejumuisha timu 10, 7 za wanawake na 3 za wanaume kutoka Uganda, Tanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar. Ali Isa ana undani wa taarifa.
Katika mchezo uliopigwa majira ya saa 8 mchana, timu ya Kampala University ya Uganda imeibwaga timu ya JKU kwa vikapu 47 kwa 42 na kuibuka mabingwa katika mashindano hayo kwa upande wa wanaume. Majira ya saa 10 jioni ukapigwa mchezo kati ya timu ya Prison na NIC zote za Uganda, ambapo hadi mwamuzi anapuliza kipenga cha mwisho, timu ya NIC ikaongoza kwa vikapu 42 kwa 31 vya Prison na kuibuka kidedea kwenye mashindano hayo kwa upande wa wanawake.
Mara sisi ya kwanza kuchukua hizi kombe. Lakini la kwanza tunakujanga kwa hii mashindano sana, lakini leo tumechukua hizi kombe. Asanteni, mashindano timu zimekuwa ni nzuri sana, naziombea Mungu ziendee mbele, fanya mazoezo mwaka jana zikuwe kama ziko zaidi sana kuliko mwaka huu.
I just thank God that we have been training so hard. I thank God after 5 years without taking the trophy, my team at least this year, we have taken back the trophy back home.
Timu ya NIC imekuwa mabingwa wapya wa netball kwa Afrika Mashariki baada ya kuwapoka ubingwa timu ya Prison ya Uganda. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Ligi ya mabingwa wa mikoa kituo cha Simiyu imeendelea leo baada ya mechi za siku ya pili kuahirishwa kutokana na mvua, huku timu nyingine ikichelewa kufika uwanjani. Mbuni ya Arusha iliyotakiwa kucheza dhidi ya Red Star ya Manyara ilichelewa kufika uwanjani, huku mchezo kati ya Ujenzi FC ya Shinyanga na Buyuni ya Dar es Salaam ukiahirishwa kutokana na mvua. Michezo yote hiyo imechezwa leo na Rehema Evans ana taarifa.
Michezo iliyochezwa asubuhi, timu ya Mbuni FC imejinyakulia pointi 3 kwa kuichapa goli 2-1 timu ya Red Star, wakati timu ya Ujenzi ikitoshana nguvu na timu ya Buyuni kwa sare ya goli 1.
Wachezaji wangu wamepambana kama nilivyo wa coach, lakini dakika za mwisho tumekuja kufelishwa na maamuzi ya waamuzi.
Ila kiukweli maamuzi bado kwa mpira wetu wa kibongo, lakini siku kwa siku haina jinsi, vitu ambavyo tushavizoea kila siku. Acha sisi peke yake, kuna watu wengi wanalalamika.
Marefali wamechezesha kabisa kwenye kiwango kizuri, kwa labda kwa kuwa binadamu huwa hatukosi mapungufu.
Imetunyima kucheza ule mchezo wetu hasa ambao tumeuzoea. Hatujacheza namna ambavyo si watu tunacheza kulingana na uwanja kama nyinyi mnavyoona.
Mchezo mwingine ni baina ya Copco Veterani ya mkoani Mwanza dhidi ya Bariadi United ya mkoani Simiyu. Bariadi United ikitumia vyema uwanja wa nyumbani na kuipa kipigo cha goli 2-1 timu ya Copco.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kukosea kiasi kwamba mechi ya pili leo nilivirekebisha na hatimaye yake nimeibuka kwa ushindi kwenye mechi ya leo.
Michezo inayofuata, Hawita mkoani Mara itakutana na Mbuni ya Arusha, huku Red Star ya Manyara ikikutana na Ujenzi FC ya mkoani Shinyanga. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Sisahau Raja Casablanca ndio mabingwa wapya wa CAF Super Cup. Ni hayo tu siku huu, asante.